Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, katika mambo ambayo kwamba ni mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu ni kuonyesha ya kuwa binadamu anao mtihani ambao kwamba ni wa mali, wa kuchuma na kutafuta na kutaka kuongeza, na kitu ambacho kwamba kimekatazwa ama kitu ambacho kwamba binadamu ameambiwa usikikurubie ndio humvutia zaidi kushinda kile ambacho kwamba ameachiwa wazi. Na huu ni mfano tangu baba yetu Adam ambaye kwamba alipewa ruhusa miti yote ya starehe ale, lakini isipokuwa mti mmoja peke yake akakatazwa. Shetani akamshawishi na akaenda akaula mti ule. Na hivi hivi ndio muamalat za kimali ambazo kwamba za halali ziko nyingi sana katika Uislamu, na hatutaweza kuzitaja zote kwa undani na masharti yake na nguzo zake, bali tutaashiria zile ambazo kwamba tutaweza kwa uchache. Kuna albei, kuna kuuza na kununua, kuna kukopesha, kuna kukodisha, kuna kutumanisha, kuna kuweka dhamana, kuna kuweka rehani na mingineo mengi sana. Yote haya ni halali na kila upande kunao badali ambao kwamba ni ya halali ya Kiislamu imewekwa. Lakini utaona sisi kama wanadamu na udhaifu wetu na kufuata ushawishi wa shetani na kufuata tamaa ya mali, hatuoni njia za halali zote mpaka tutaenda kwenye njia ambazo kwamba ni za haramu, tukisahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'in, kila binadamu hatoinua miguu yake, yani bimaana atasimamishwa na kuulizwa mambo manne. Kwanza, an umrihi fima afna, umri wake ameutumia vipi? Wa an shababihi fima abla, na ujana wake ameutumia vipi? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake ameyachuma kutoka wapi na ameyatumia katika nini? Wa an ilmihi fima amila bihi, na elimu yake ameitumia vipi? Hapa katika mali utaona maswali ni mawili, kwingine kote swali ni moja moja. Mali ataulizwa ameyachuma wapi, ameyachuma kwa njia gani, na ameyatumia kwenye mambo gani, ameitumia katika miradi gani. Ukijua swali kama hili ama ukijua maswali kama haya, ni lazima utakuwa na bidii ujiangalie na ujiogopee, mimi haya mali yangu nayatoa kutoka wapi? Hutoenda katika muamalat za haramu ambazo kwamba zimeharamishwa na Uislamu, kama mfano wa rushwa, hongo. Hutoingia katika ufisadi huu na uchafu huu kwa sababu wajua utaulizwa mali yako umeyatoa wapi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laana Allahu ama laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrashi wal murtashi, mwenye kutoa hongo, mwenye kupokea hongo, wote wamelaaniwa. Ni dhambi kubwa kupata laana. Laana maana yake ni kuwekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kama Muislamu wahusika katika hongo? Je, kama Muislamu watoa ama wapokea? Na hongo ni kila mali ambayo kwamba ya mtu yatoa ili lihqaqi albatil au ibtali alhaqi, ili kuifanya batil ni haki ama kuifanya haki ni batil. Kitu si haki yako ukipate, kitu hustahiki kuwa nacho uwe nacho, kitu mwingine ndo anastahiki umpokonye ile haki. Wenye kuhonga kwenye mahakama, wenye kuhonga mapolisi, wenye kuhonga popote katika ofisi za kiserikali na zisizokuwa za serikali, ili kupitisha jambo ambalo kwamba ni la batil, ama ili wewe kujipatia vitu ambavyo kwamba ni vya batil, ama wewe uwe utapata kitu sio kwa kustahiki kwako ama kwa kuwa wewe ndo wafaa, bali kwa kuwa wewe umetoa hongo. Hii ni kama Muislamu ajue ana laana na yupata laana kwa kuwa ni hongo ambayo kwamba imekatazwa. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema musiende mkajikurubisha, wala tudlu biha ila alhukami litakulu fariqa min amwali nasi bil batil, musiende kujikurubisha kwa viongozi na kuwapa mali ama kuwapa hongo ili mule mali za watu kwa haramu. Zote hizi zaingia chini, na mifano ni mingi sana, lakini kila mmoja ajijua yeye mwenyewe. Mimi hii pesa ninapotoa, haya mali ninapoyatumia, je, nayatumia ili kudhulumu mwingine?
Ujue ni makosa na ni madhambi, na siku ya Kiyama utaenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na yote yatakuwa yajulikana, na hapa hapa duniani tayari utakuwa mtu anapata laana ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atulinde kutokamana na haya. Haya ni katika muamalat ambazo kama imekatazwa. Katika muamalat ambazo kama zimekatazwa ni kamari, na leo imekuwa ni maarufu sana, watu wakwambia kila mmoja bwana yubeti, bado mimi tu. Yani kuweka kamari ni kuwekeana, mtu huyu atoa na yule atoa na yule atoa, kubahatisha kwamba mimi nasema hivi, wewe wasema hivi, itakayosadifu basi ndio itakuwa ni malipo ya yule mwenye kuchukua. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ni uchafu katika amali za shetani, ni mambo ya kishetani haya, basi epukeni ndo mtafaulu. Na twaona madhara ya kijamii mengi yanopatikana. Kwa uchache ni uvivu wa watu kufanya kazi. Kwa kuwa nini? Mtu ashaeka kamari yake, kudhuriana. Na katika Uislamu msingi mkubwa ni kuwa la dharara wala dhirara, hakuna wewe kudhurika wala hakuna wewe kumdhuru mwingine. Wachukua mali ya mtu, umeyafanyia kazi gani? Ama umestahiki vipi mpaka upate wewe? Katika muamalat za haramu ni nini? Ni kamari. Katika muamalat ambazo kwamba pia zimekatazwa katika Uislamu ni ihtikar, kuweka mali na kuweka bidhaa inayohitajika ili upate kupandisha bei, ukitoa utie bei unayotaka wewe. Hii ni pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayeweka chakula siku 40 basi mimi nitakuwa ni mtesi wake siku ya Kiyama. Na hii ilikuwa ikitokea kitambo na mpaka sasa inaendelea. Mtu mfano bidhaa fulani, unga, mchele, sukari imekuwa adimu, imekuwa imepungua, basi yeye anayo stoki, aiweke kwenye store, aifungie, asubiri mpaka ziishe vizuri, iwe watu wahitaji upeo wa kuhitaji, kisha sasa ndo atoe yeye mali yake, atie bei anayoitaka, kwa sababu ataweza kutia bei kubwa kwa kiasi anavyotaka na hakuna ambaye kwamba atashindana na yeye katika bei. Hii pia ni katika muamalat za haramu. Katika muamalat ambazo kwamba pia zimekatazwa ni kupatiliza ujinga wa muuzaji ama kupatiliza kutokuwa na uhodari wa muuzaji ili wewe upate wewe, yeye akose ama yeye apate kichache. Ndio Mtume pale akisema la yabiu hadirun libadin, yule mwenyeji asimuuzie mbedui, yani atokaye mashambani, wala yastakbil, wala asimpokee mwenyeji kumpokea bedui bidhaa zake. Walikuwa wakifanya vipi? Mwenyeji ajua pale soko la Madina, soko la Maka mjini liko bei gani, bidhaa ziko vipi, bidhaa inayohitajika. Sasa walikuwa wakienda nje ya mji kumsubiri yule mtu wa shambani akija na bidhaa aende ampokee kabla hajaingia mjini, hajajua bei za huko vipi na hajatangaza biashara yake, aende anunue kwake, kisha yeye akija auze kwa bei ambayo kwamba yuitaka yeye. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikataza, ikawa ni katika muamalat ambazo kwamba ni za haramu, kwa sababu zaonyesha mtu ambaye kwamba hana uadilifu na mtu ambaye kwamba hapendelei wenzake kheri na mtu ambaye kwamba ataka kuumiza watu katika bei zao. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya muamalat ambazo kwamba zimekatazwa katika Uislamu. Kadhalika katika kuchuma na kupata mali ambapo kwamba kumekatazwa katika Uislamu ni kula mali ya umma, mali ambayo kwamba ni haki ya watu wote kwa ujumla, kila mmoja ana haki ndani yake. Wewe utayachukua peke yako ama utayatumia peke yako, tena wengine hutumia kwa visingizio, si ni mali yetu, mali yetu, lakini ni mali yetu sote. Kwa nini wewe uchukue wewe mmoja kama peke yako? Mtu akipewa usimamizi huu lazima awe na uaminifu, uaminifu ya kuwa hatotumia mali ya umma katika maslahi yake binafsi, hatoweka hisabu za kirongo. Barabara ya shilingi 200 akaandika ya milioni 200 ili zile kichache kitumike na kingi kitakachozidi nchake. Angalia Saidna Umar bin Abdul Aziz, alikuwa mali ya Baitul Mal, mali ya Baitul Mal Muslimin hataki kuyatumia hata kwa masurufu ya nyumbani kwake. Akikaa na njaa yeye na store kumejaa chakula tele, akiwa na madeni yeye na store kuna madhahabu na pesa tele, mpaka mke wake akimwambia, ya Amir al-Mu'minin, sutoe katika Baitul Mal Muslimin tutumie, asema hii ni mali ya Waislamu wote, si mali yangu binafsi. Taabika ishi ati kiongozi huyo. Leo iko kweli hiyo?
Ifika kiwango cha kuwa hata mafuta ambayo kwamba ya Waislamu wote kijumla, anapowashia nayo taa hutumia katika kusikiza kesi na kupokea watu, wakitoka waambia zime, zima zima hii taa, wakaagiza. Kwa sababu gani? Asema hii ni mafuta ya umma, si mafuta yangu binafsi, na yatumia kwa maslahi ya umma peke yake. Aja kupimiwa mafuta mazuri, manukato, akipimiwa afunga pua pia, asema sitaki kusikia harufu nzuri, nifaidike nayo harufu nzuri ambayo kwamba ni haki ya umma wote, si yangu mimi binafsi peke yangu. Haya ni mifano ambayo kwamba leo hakuna ambaye kwamba yafanya, lakini uchache ni kuwa basi kile ambacho kwamba ni cha watu kiwe ni cha watu, na isiwe ni kutumia tenda, ni kutumia vitu kama hivyo kwa njia ya kutumia kwamba wewe ni mtumishi wa umma ama ni mtumishi wa watu, lakini iwe utajifaidisha wewe binafsi. Hii pia ni katika muamalat za haramu, na Uislamu umeharamisha, na kila mmoja ataenda kuulizwa siku ya Kiyama mali yake ameyatoa wapi. Kila mmoja ajijua, hata yule anayefanya muamala wa haramu huwa ajijua yeye mwenyewe kwamba mimi nafanya, lakini najua hii ni makosa, hataki kujulikana, hataki kutajwa. Na ukiona hata kama umebanika vipi, usiende kwenye haramu. Mtume asema man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan minhu. Ukiwacha muamala wa haramu, hata ukaona ni biashara yenye faida kubwa, unaona ndo kupata sana, lakini ukaacha kwa ajili ya Allah, kwa nia njema, kwa ikhlas, kwa ukweli, Mwenyezi Mungu atakupa badali bora zaidi na utapata zaidi ya vile ulivyokuwa wadhania utapata kwa haramu nyingi. Mwenyezi Mungu atupe imani zenye msimamo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.